Kwa majina ninaitwa Louise Jeanne, niko hapa Marekani, state ya Georgia, Atlanta. Nimeolewa pia nina watoto. Nimesema ya kwamba baadhi ya walio wengi wananifahamu na mlinifahamu kutokana na huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Nimepokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akanipea huduma ya uinjilisti. Pia nikapokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwenye karama ya uombaji pamoja na uimbishaji, uimbaji kanisani au ndani ya chumba cha maombi. Wengi wananifahamu kutokana na huduma hizo. Lakini ghafla mkawa mnaniona ninabadilika. Na mliniona ninabadilika ni kwa sababu nilianza kwenda tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa ninafundisha hapo kabla. Kwa sababu hapo zamani nilikuwa ninasimamia kweli ya imani ya Yesu Kristo, nilikuwa ninasimamia kweli ya matendo mema, Mkristo kuwa na matendo mema. Pia nilikuwa ninasimamia kweli ya kutokana na mwenendo, kama vile Mkristo unatakiwa uwe na mwenendo mzuri iipasayo Injili. Sasa kutokana na vile nilikuwa ninasimamia misimamo mizuri ya kiimani ya Yesu, matendo mazuri pamoja na mwenendo kuwa safi ambao unakutambulisha kabisa kwamba wewe umeokoka. Lakini ghafla mkaniona kwamba nimebadilika. Na inawezekana leo hii unatamani sana usikie chanzo cha mimi kubadilika vile. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Mbona dada Louise alibadilika ghafla? Mbona aligeuka tofauti na maneno yake ambayo alikuwa anatuhubiria, alikuwa anatufundisha? Ni kwa sababu gani? Inawezekana leo unatamani sana usikie sababu. Lakini usikate tamaa, kwa sababu huu ndio mwanzo tu. Lakini ninakusii uweze kunifuatilia sana, kwa sababu vile nitakavyokuwa ninakuja ninakuambia sababu, yatakuwa ni mahubiri tosha kwenye maisha yako. Kama zamani nilikuambia mifano ya watu mbalimbali, fulani alikuwa hivi akabadilika, fulani alianguka akasimama. Kama zamani nilikupatia mifano ya watu mbalimbali, lakini fahamu ya kwamba kwa sasa mahubiri tosha, mfano mkubwa ni maisha yangu mimi peke yangu binafsi. Na kutokana na vile ambavyo nitakuwa ninaelezea sababu za mimi kubadilika, kwa sababu mtu akianguka, mtu akibadilika kutokana na vile alivyokuwa zamani, kunakuwa na sababu ambazo zipo kabisa. Lakini sasa ndipo maana ninakusia kwamba nifuatilie sana, kwa sababu huu ndio mwanzo tu. Huu ndio mwanzo tu. Nifuatilie sana, na kupitia sababu zangu naamini ya kwamba vile nitakavyokuwa ninakuletea sababu moja moja na ninakuhubiria, ninayo imani ya kwamba Kristo atafanya kitu kimoja kwenye maisha yako na utabadilika tu kwa imani, utabadilika kupitia ushuhuda wangu. Lakini leo nitakwenda kumshukuru tu Mungu kidogo na kuelezea kidogo ushuhuda ni namna gani ambavyo Mungu ameweza kunitendea na ni namna gani ambavyo shetani ameweza kunifanya kituko, kwa sababu jambo lolote lile ambalo linatupata watumishi wa Mungu, kuna kusudi la Mungu limo ndani na pia kuna kusudi la shetani limo ndani. Lakini wakati shetani anapoleta kusudi lake, Mungu anashinda pale mwanadamu anapojitambua na kumrudilia Mungu. Hapo ndipo kusudi la Mungu linatimia, ili mwanadamu haje asimame na ushuhuda ambao utaleta mabadiliko kwa watu mbalimbali. Kuna namna ambavyo uliniona, kuna namna ambavyo wanadamu, watumishi mliniona vile ambavyo nilibadilika. Nilibadilika kwa namna gani? Nilibadilika kutokana na muonekano wangu wote wa nje. Kwa sababu nimesema zamani nilikuwa ninasimamia kweli ipasayo Injili. Nilikuwa ninavaa mavazi ya kujiheshimu, nilikuwa siweki manywele bandia, nilikuwa sipaki ma-makeup, mawanja, nilikuwa sivai suruali, nilikuwa sivai vitu vya ovyo ovyo. Nilikuwa nina ule utashi wa Mungu ambao ya kwamba Nikifanya hivi, mimi kama vile mtumishi sistahili kuvaa hivi. Mimi kama vile mtumishi sistahili kuwa kwenye mwonekano huu. Na nilisimamia kweli kabisa na mkanifahamu kutokana na hiyo kweli. Lakini ghafla nikabadilika, nikaacha ile kweli ya Mungu na nikaanza kuvaa mavazi ya aibu, nikaanza kutia manywele bandia, nikaanza kujipaka ma-makeup na kujiwekea mawanja, sijui marangi kwenye kucha, vitu mbalimbali ambavyo nilivifanya. Sasa wakati nilipoanza kubadilika, unajua wakati mtu unaanza kuchukua mafuta hii ya kukrimu, mafuta ya kujichubua ngozi, mwangaza unaanzaga kuja kwa mbali. Kama watu wanakufahamu ya kwamba wewe ni mweusi, ukianza tu kuchukua yale mafuta kujichubua, kamwangaza kanaanzaga kuja kwa mbali. Wakati nilipoanza tu hivyo kubadilika kwenye hiyo staili ya kuanza kuvaa mavazi ambayo haistahili na heshima yangu, nikaanza kujichubua, nikaanza kuvaa mikufu. Aliyekuwa wa kwanza kuniona kwenye hiyo hali ni mama yangu wa chumba cha maombi, Atia Lupopo. Mama yangu wa chumba cha maombi aliponiona kanisani, akaniangalia, tulipotoka akanipigia simu. Akaniambia, Mama Depere, nimekuona umeanza kubadilika na kuanza kurudilia yale mambo yako ya zamani. Na wakati umeshawafundisha watu sana, umeshawaambia watu ya kwamba watengane na hivi vitu ni makosa mbele za Mungu. Sasa inakuwaje wewe unaanza kuvirudilia hivi vitu? Mwanzo huo bado ni mwanzo kabisa ambavyo mama yangu wa chumba cha maombi amenipigia, bado sijaharibika sana, ndo mwanzo. Nilimwambia kwa sababu zangu kadhaa ambazo niliona kwamba hizi zinachangia mimi kurudi nyuma, nikamwambia. Baada ya hapo akasema sawa, ninakuelewa, lakini Mungu akusaidie, sina maneno mengi kwa ajili yako, lakini fahamu ya kwamba ulikuwa umeshakuwa na watu wengi ambao wanakuamini kutokana na kweli ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tukatengana, tukakata simu hivyo. Nikaishi hivyo. Mtu wa pili aliponiona nimebadilika, fahamu hapo ninakwambia nimebadilika, watu ambao wameanza kuniona ni watu ambao niko nao hapa kwetu kwenye state ya Georgia, ambao tunahudumu nao sehemu moja. Watu wa social media bado hawajaniona kama nimeshakuwa mtu wa aina gani. Mtu wa pili ni Mama Mangete, yani wa chini yake na wa chini ya mama wa chumba cha maombi, wa chini yake. Aliponiona Mama Mangete akaniitaga mkanisa, ile tu sisi kuingia, akaniita Mama Depere, njoo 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 njoo. Akaniambia ni nini, kitu gani ambacho kinakufanya ubadilike? Unaona nini? Ni sababu gani? Yaani sijafurahishwa kabisa na hii hali ambayo unakuwa nayo kwa sasa hivi. Angalia watu wengi tunakuamini, usijui ni kwa sababu gani. Akasema sana, akasema ninachukizwa sana na hii hali ambayo unakuwa nayo kwa sasa hivi. Yaani natamani sijui nifanye nini. Akasema, nikamsikia tu nikasema sawa mama, nimesikia. Tukaendelea. Sasa wakati nilipokuwa ninabadilika, sisikii sauti ya mama yangu wa chumba cha maombi, sisikii sauti ya wa mama zangu ambao wananiambia, niko tu hivyo sijali. Nikaendelea sasa kutakata sana, nikaendelea kutakata sana, nikaendelea kuvaa yale mavazi ya aibu, nikaendelea kukua hivyo. Sasa wakati ninaendelea, nikasikia kama hewa fulani inaniingia, kwa sababu wakati nimebadilika na kuanza kujichubua, kuvaa mikufu, kuvaa manywele bandia, nilikuwa ninaogopa kujiweka kwenye social media kwa kuhofia wale watu ambao waliokoka kupitia mimi, ya kwamba watakaponiona watavunjika moyo sana. Kuna watu wengi ambao wananiamini, kuna watu wengi ambao wananiheshimu. Sasa nitakapojiweka public kutokana na huu muonekano ambao ninakuwa nao, watu wengi watavunjika sana moyo. Kwa hiyo nikakuwa na hiyo hofu ya Mungu ya kwamba hapana, sitaki watu wanungunike kwa ajili yangu au watu wengine warudi nyuma kwa sababu yangu. Nikawa ninaishi hivyo. Lakini namna ambavyo nilivyokuwa ninaendelea, nikajisikia hewa fulani inaniingia ya kukua, ya kujisikia kama vile sijali na chochote, sijali na mtu yeyote, ya kwamba kama Mungu nimeshamkosea Mungu, nimeshakuwa kwenye huu muonekano, sasa nimwogope mwanadamu kwa sababu gani? Nikajikuta ninaanza kuposti kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Nikaanza kuposti kila chochote ninachokivaa, Kwenye social media. Nilianza na status ya WhatsApp, nikaanza hapo. Baada ya hapo nikaona bado haijatosha, nikaingia Telegram, nikaanza kujiposti, nikaingia wapi? YouTube, kwenye account yangu pale, kwenye zile short ambazo tunawekaga, naweka picha zangu mbalimbali pale. Nikaenda wapi? Instagram. Kwa hiyo nikajisambaza sasa ya kwamba sijali mtu yeyote awe ni nani aliokoka kwa sababu yangu, lakini mimi sijali. Nikajiweka public. Nilipojiweka public, yani niseme ya kwamba haikukuwa hewa ya kawaida wapendwa. Mtu ambaye alikuwa kiroho aliponiona vile nilivyokuwa na akitafakari vile nilivyokuwa zamani, alitambua tu ya kwamba hapa ni pambano la kiroho, huyu mtu sio hali yake ya kawaida. Kwa sababu kuna mavazi ambayo nilikuwa ninavaa ya aibu hata mbele ya baba yangu mkwe, sikukuwa ninajali chochote. Na ndipo maana nikaja